Zaidi kutoka kwa mtumishi wa Mungu Geoffrey Kaputa. Lakini leo nataka tujifunze kitu cha msingi sana, mimi na wewe, ili kwa hicho kizidi kutuandaa zaidi kwa ajili ya siku za mwisho. Umeona mtumishi wa Mungu Geoffrey Kaputa kagusia kwa sehemu. Ndugu zangu, tuko ukingoni, na kwa sababu nimeshaomba kwa ajili ya neno, andika kichwa cha somo: habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuae. Andika hivyo hivyo kichwa cha somo, baadaye tunapojifunza utaelewa vizuri. Habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuae. Ndugu zangu, wengi wetu tunaona jinsi dunia inapokwenda, na hata wengi hufikia mahali, hata kama ni wapagani, hufikia mahali kusema jamani, hizi ni siku za mwisho. Matukio haya tunayoyaona, jamani, ni siku za mwisho. Hata kama mtu si Mkristo wa dini yake aliyoiamini, hata kama ni mwabudu miungu, hali ni mbaya, hali imechafuka. Ndio maana Mungu anasisitiza tusiache kufundishana na kuonyana kadiri siku ile inavyokaribia, kwa kuwa siku ile itakuja ghafla mno, hakuna mtu aijuae siku ile hata saa ile. Kwa hiyo tunaona katika neno letu la msingi, tunaona tunalipata katika Mathayo 24. 24 ndio neno ambalo litabeba ujumbe wa leo. Mathayo 24 tuanzia mstari wa 36. Walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuae, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba peke yake. Ila Baba peke yake. Kwa hiyo Yesu akaonya kwamba ingawa siku ile hakuna aijuae wala saa ile, lakini akasema jiwekeni tayari wakati wote, yeye ajaye anakuja wala hata kawia. Sawa sawa na neno la Mungu katika Waebrania 10 mstari wa 37. Bado kitambo kidogo, yeye ajaye anakuja wala hata kawia. Waebrania 10:37. Muda umebaki mchache sana kuliko wanadamu tunavyofikiri. Ndio maana unakuta wanadamu kwa kujisahau wanafanya mipango ya miaka 50 mbele mpaka 2050. Wengine wanakwenda zaidi, wanapanga mikakati ya mbele sana, wakijua bado muda tunao mwingi, wanajua bado tuna wakati mwingine. Tu wengine kwa kutokujua, hata wanaishi kiasala, wasijue ni wanatakiwa kujiandaa, kuziandaa roho zetu. Zaidi sana, kibaya zaidi, hata jamii ya waaminio, watu waliookolewa leo wanaishi wapo wapo tu hapa duniani. Lakini hebu tuendelee hapo mbele alipokuwa anasema hiyo hiyo 24, tutaendelea sasa mistari inayofuata 36, tutaendelea sasa 37, tutakwenda mpaka mstari ule wa 41. Neno la Mungu linasema, kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walikuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue, hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo itakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Anaendelea tena kuelezea kama ilivyokuwa nyakati za Lutu vile vile. Wakati ule watu wawili watakuwa kondeni, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Kesheni basi, kwa maana hamjui siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angalijua ile zamu mwivi atakayokuja, angalikesha, wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa. Wala asingeiacha nyumba yake kuvunjwa. Kwa hiyo vile vile tutataja, anasema kwa sababu hiyo Ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani Mwana wa Adamu yuaja. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kwa hiyo ukiona Yesu alitahadharisha, neno hilo liko hai hata leo, linatutahadharisha kwa nyakati tunazoishi. Kwa hiyo lazima tuwe makini, lazima wakati wote tuwe katika hali ya kujiandaa. Vile vile tunaona anaelezea kwa habari ya kukesha. Kesheni basi, kwa kuwa mwijui siku atakayokuja Bwana wenu au mwana wa Adamu. Tuishi maisha ya kuwa macho, ndio maana yake. Sio kila siku na kesha tu kila siku, hapana. Kinachoelezewa hapo kuna namna mbili. Kuna kukesha kuwa macho na dhambi, kuwa macho na maovu, kuwa macho kwa kile kinachotuvuta kutupeleka maovuni, ili tuwe macho na kujihatari na kwenda na kuenenda kwa umakini, ili tusivute tukajikuta tumepelekwa mahali pasipo. Kwa hiyo Mungu akusaidie, Mungu anisaidie nami vile vile, tusijikute tunakwenda tofauti tukamhuzunisha Bwana. Luka 17, nataka tusome kwa sababu hao waandishi kila mtu ameandika, lakini Luka angalia kitu alichokielezea ndicho tulicho nacho nyakati tulizo nazo. Luka 17:26 mpaka 30. Luka 17 angalia Luka 17:26 mpaka 30. Ndio maana wanapenda kusoma huko kuna huku au watu, kuna mwingine anakuwa ameelezea amekwenda ndani zaidi. Asema walikuwa, sema tuanzie mstari vile vile wa 24 ndio itakuwa vizuri zaidi. Kwa kuwa kama vile umeme tukavyo toka pande huu chini ya mbingu hata upande huu chini ya mbingu, ndivyo itakavyokuwa mwana wa Adamu katika siku yake. Lakini kwanza hana budi kupata mateso mengi na kukataliwa na kizazi hiki. Mstari wa 26 sasa. Na kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa siku zake mwana wa Adamu. Walakini walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa, hata siku ile Nuhu aliyoingia katika safina, gharika ikashuka ikawaangamiza wote. Na kadhalika kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga. Lakini siku ile Lutu alipotoka Sodoma, kulinyesha moto na kiberiti kutoka mbinguni vikawaangamiza wote. Hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ile itakayofunuliwa mwana wa Adamu. Haleluya.
Amen.
Tunaona huku katika Luka inaelezea watu walikuwa wakioa na kuolewa, watu walikuwa wakipanda na kujenga, watu walikuwa wakinunua na kuuza. Leo hii angalia watu walivyobize na biashara. Leo hii angalia watu wanapojenga kwa kasi. Nakumbuka miaka ya nyuma watu walikuwa hawana mwamko wa kujenga. Ili ujue ni siku za mwisho, angalia nyakati tulizonazo, watu wanapojenga kwa spidi kubwa, watu wanavyowaza kwa habari ya maisha, wanafanya biashara. Leo ni vijana wadogo nakuta tayari ni watu matajiri wakubwa, wameshakuwa mamilionea. Lakini bado katika hali hii lazima tuishi kwa tahadhari. Ni siku za mwisho kuliko unavyofikiri. Bora huku nyie vijijini amuoni mambo yanavyoendelea duniani. Kile laiti ungekuwa Dar es Salaam, nataka nikwambie walikojaa mitume na manabii wa uongo, hatimaye wanaovuta roho nyingi na kuzipeleka huko waliko, kuzisababishia siku moja kwenda kuzimu. Ndio maana tunapambana katika hali ngumu sana, katika mazingira magumu sana. Na hata mmoja wapo anapookoka na kuingia kwenye kweli, unakuta anakaa kidogo, hatimaye anachomoka. Kwa nini? Anawaza sana kwa habari ya maisha haya, anawaza tu mafanikio ya duniani. Lakini nataka nikwambie, Yesu anatuonya tuishi kwa tahadhari, tusichukuliwe na maisha haya. Wengine visingizio shamba, wengine wanakuta kisingizio biashara, mtumishi wa Mungu, mwingine anatoa kisingizio kazini. Haoni hata umuhimu wa kuja kwenye ibada. Na kibaya zaidi, kizazi hiki kinamwamini Yesu, lakini hakiko tayari kuwa tayari hata kufa.
Kama maandiko yanaposema, uwe mwaminifu hata nini? Hata kufa. Imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. Watu wanaogopa dhiki leo, wanaogopa maneno ya watu, wanaogopa wakuu wa masinagogi, wanaogopa sana mafarisayo na waandishi, hatimaye wanaogopa hata kuwepo kwenye kweli, kwamba wakiniona na kwenda pale watanionaje, watanisemaje, watanichukuliaje? Ndugu zangu, tuko mwisho kuliko unavyofikiria. Mungu atusaidie ili tusije tukajikuta kuamini kwetu kuwepo katika imani kukawa bure, hatimaye siku ile ikaja kama mwivi, hatimaye tukaangamia. Nataka nikwambie kitu kimoja. Niliwafundisha siku moja, nikawaambia njia ile ni nyembamba mno, imesonga, waionao ni wachache. Na katika Luka tukaenda tukasema na tuhimiza, jitahidini kuingia humo kwenye mlango ulio mwembamba, wengi watataka wasiweze. Kwa sababu gani? Nataka nikwambie, Mungu akuangalia walioingia kwenye safina ni wachache kiasi gani, waliomtii Mungu ni wachache kiasi gani. Jaribu kwanza watu wanane tu, Mungu yuko tayari abaki na hao, alafu dunia nzima ikaangamizwa. Kumbuka wakati wa Nuhu ni dunia nzima iliangamizwa. Nuhu akaanza upya na kizazi kipya, na yeye pamoja na watoto wao, hatimaye wakaanza uzazi mwingine. Mungu ndipo akaiongeza dunia na kuijaza mpaka leo, hatimaye unaona mpaka sisi tukawepo. Lakini kwa sababu gani? Mungu akuangalia wingi wa watu. Vile vile nyakati zile za Lutu katika mji ule wa Sodoma na Gomora, Mungu aliangalia Lutu, hatimaye akamwambia Lutu, tayari hii Sodoma inakwenda kuangamizwa. Lakini tunaona Lutu akaanza kuchelewa chelewa na kukawia. Tunaona kuna vijana walioposa binti wa nani wa Lutu. Anasema akaenda akamwambia, jamani, Sodoma inakwenda kuangamizwa, twendeni tutoke kwenye mji kabla hujaangamizwa. Lakini Biblia inasema akawa kama achezaye machoni pa wakweze. Tunaona akawa anahangaika ili watu kuwahimiza ili watoke kwenye mji. Tunaona malaika akaona, wewe usipotezee muda. Tunaona akamshika mkono yeye na binti zake, akamshika mkono na mke wa Lutu, akawatoa nje ya mji. Tunaona Mungu, ili ujue hana mchezo. Mungu angalii wewe ni nani. Mungu vile vile akikuona bado umuelewi kwa lile analokueleza, siku ukifa huruma zake zinakuwa zimekoma. Tunaona mkewe Lutu anageuka nyuma kuyatamani machafu ya Sodoma. Mungu akasema, wewe hujanijua, sitakuruhusu urudi huko na sitakuruhusu uendelee na safari. Tunaona anageuzwa kuwa nguzo ya chumvi. Kwa hiyo tunapomwamini Mungu na tukaamua kukaza mwendo, tukaamua kuangalia mbele, usikubali kitu chochote kikurudishe nyuma, kikukatishe tamaa, hatimaye ukajikuta unamwacha Mungu wa kweli, unaiendea miungu mingine. Bwana kusaidie, Bwana nisaidie nami katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Nataka siku moja tukikumbuka kule. Ndio maana tunaona katika mstari wa 32 anaelezea kwa habari ya mkewe Lutu. Kumbukeni mkewe Lutu. Luka hiyo ya 17:32. Kumbukeni mkewe Lutu. Mtu yeyote atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na yeyote atakaye iangamiza ataiponya. Nawaambia usiku huo watu wawili, anarudia yale yale maneno aliyosema kwenye Mathayo. Ndugu zangu, nafsi wakati mwingine tunaonekana ni kama tunaziangamiza kwa ajili ya Kristo. Unapokuja kwenye mkesha wa maombi ni kana kwamba unaiangamiza nafsi yako. Anapokuja baba yako hatimaye ametoka huko alikotoka akakutembelea, anakuambia mwanangu, nina kiu, hebu kaninunulie kopo moja la pombe. Tamwambia baba kwa unyenyekevu, baba, kwa imani yangu siwezi kufanya hivyo baba, naomba unisamehe sana. Kama ni soda niko tayari kukuletea, lakini pombe ni kinyume cha imani yangu. Nikikupa wewe kileo ni sawa na mimi nimekunywa. Baba atakasirika. Mwanangu, niheshimu, nimekulea mpaka umekuwepo, nimekusomesha, leo unanidharau. Utaonekana ni kama unaiangamiza nafsi yako kwa baba yako. Kile nataka nikwambie, uko ndio kuiponya nafsi yako, Hatimaye isiangamie katika jina la Yesu. Utatembelea na wakwe zako, wamekuja siku ya Juma, wamekuja Jumamosi, alafu Jumapili unatakiwa kuwemo nyumbani mwa Bwana bila kukosa. Wale wakwe zako utawaambia kwa unyenyekevu, jamani, natamani twendeni wote kwenye ibada. Utawaambia hiyo sio dini yetu, wewe nenda, hiyo sio dini yetu. Alafu utasema jamani, basi ninakwenda, baada ya ibada nitarudi, nitawakuta wakwe watakuja juu. Tumekuja kwa ajili yako, tumekuja kuwatembelea, alafu leo unatuacha. Watasema ya kusema tayari. Nataka nikwambie, kama utaipenda nafsi yako utawasikiliza. Hatimaye tutasema basi. Ndio maana kumpenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote, usifikiri ni jambo rahisi. Ukimwendea Yesu huko ni kujitwika msalaba, kumfuata Yesu. Msalaba unawakilisha mateso, msalaba unawakilisha kutukanwa, kukebehiwa, kunenewa lolote baya. Lakini leo tunawaheshimu wakwe kuliko hata kumheshimu Mungu. Ndugu zangu, anayoyasema nimeyapitia, na ndio maana unaniona nina ujasiri hata wa kuyahubiri. Mungu akusaidie ili ujue Yesu uliyemwamini anataka nini kwako, katika jina la Yesu. Hebu angalia katika Wathesalonike. Mimi huwa ni mwalimu, huwa na maandiko mengi, wayaandike, nitakwenda kwa haraka, utakwenda kuyapitia nyumbani. Amen. Waraka wa kwanza Wathesalonike, tunaona ile sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Tunaona bado tunatahadharishwa kwa habari ya siku za mwisho. Wathesalonike wa kwanza 5:1 mpaka 6. Tunaona vile vile tunaonywa kwa habari ya siku zile za mwisho. 5:1 mpaka mstari ule tutaangalia wa 6. Lakini ndugu, kwa habari na nyakati na majira, hamna haja niwaandikie, maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku za Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Wakati msemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu wajapo kwa ghafla, kama vile utungu mjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Bali ninyi ndugu, amo gizani, hata siku ile iwapate kama mwivi. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana. Anasema sisi si wana wa usiku wala wana wa giza. Basi tusilale usingizi kama wengine, bali tukeshe na kuwa na kiasi. Tukeshe na kuwa na nini? Na kiasi. Leo watu hawana kiasi. Wakishazama kwenye mambo ya utafutaji, wanazama huko, hata wajui tunatakiwa kwenda kwenye ibada. Leo ni Jumatano, nifanye kazi zangu mpaka muda fulani, nijiandae niende kwenye ibada. Leo ni mkesha, nifanye kazi zangu muda fulani, natakiwa kwenye mkesha. Leo watu hawana kiasi, wanachukuliwa na mambo ya dunia, wanayasahau mambo ya Mungu. Wanachukuliwa na kazi zao na biashara, wanakuwa hawamjui tena Mungu, hawamjali Mungu. Ndugu zangu, siku ile itakuja kama mwivi, ni ghafla mno kuliko wanavyofikiri. Ndio maana anasema sehemu nyingine watakutwa ni mchana, wengine wamelala usiku. Hatujui Yesu akija Tanzania yetu itatukuta tukiwa katika muda gani. Ndio maana wakati wote jiweke tayari, usikubali kitu chochote kikutoe katika mpango wa Mungu, ili siku ile ikaja ghafla ikawa ni hasara katika maisha yako. Ndugu zangu, Mungu atusaidie tusije tukaangamia kwa kukosa maarifa. Utasoma mwenyewe, andika Ufunuo 3 mstari wa 2 mpaka wa 3. Andika tu, utasoma kwa muda wako utakapotulia. Tuwe watu wa kusoma neno, tusiwe wavivu katika kusoma. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 2, sura ya 3 mstari wa 2 mpaka ule mstari wa 3. Lakini Timotheo italazimika tuisome Timotheo wa pili sura ya 3. Timotheo wa pili sura ile ya 3. Tunaona vile vile tunaendelea kuonya. Ukiona neno la Mungu linarudia tena na tena kutuonya kwa habari ya siku za mwisho, Usilichukulie ni kawaida, ujue Mungu anatupenda sana, ndio maana analileta hilo neno kila.